Okoa Kenya.
Youth, youth.
Okoa Kenya.
Asanteni sana, tuko hapa jioni ya leo tena tuko na furaha tele na tuko na tena na huzuni. Mambo ambayo nilikuwa taongelea mambo ya vijana. Empowerment ya vijana, vile empowerment inaenda through kwa hii nchi yetu ya Kenya na tena hapa kaunti yetu ya Nairobi. Tumeona kama kiongozi wetu wazuri sana Edwin Sifuna, Wamuchomba na Babu Owino. They are doing a good thing, they are empowering these youths. Wale ambao wako chini wanawekwa juu. Sasa wale ambao walikuwa na campaign kuhusu bottom up ni wengine sasa ndio wanaifanya. Hiyo tunashukuru sana Mr. Babu Owino, lakini pia si kama youths wa hapa CBD. Mimi kama chairperson hapa CBD wa youth ningetamani sana utuangalie kidogo, unaweza tutafuta ama tungekutafuta. Tuko tu every now and then, tuko tu hapa Jeevanjee. Tungetamani sana ututafutie namna vile tunaweza pata empowerment ya tufungulie biashara fulani, tupata kama ni car wash, tutafuta vijana hapa, vijana wamesema catering, tutafuta hata kampuni ya catering kama tunaweza pata vitu za catering like there are some small things like utensils. Kuanzia catering is a very small thing, kuanzisha ni rahisi. Unaweza tufungulia kampuni kama hiyo, tunaweza weka branch kama Narok, because Narok vile tunaelekea during seasons, festive season, Masai wanafanya mambo yao, kuna circumcision, kuna nini. So tungetamani sana utafutie ile project ya kufanya ile, hata kama ni hii mambo ya car wash nini, tutafute space tuweke car wash yetu every week, kila kijana atakuwa anapata mapato yake, badala ya kukaa tu hapa CBD hatuna kitu ya kufanya, unatoka kwa nyumba, you are being challenged, you don't know what to do. But asanteni sana kufanya hiyo, na naweza ambia Edwin Sifuna, hiyo roho ambayo uko nayo, hao watu wasikukanyage. Wewe ndio imagine vile tunatuona hapa, hatujakuja hapa ati sisi youth, we are here because of you. Tumeona unatujali and that's the main reason tumesema ya kwamba Edwin Sifuna, Babu Owino, Wamuchomba, shikaneni tu hivyo hivyo, tuko na wewe na tuko na kiongozi watu pia hapa CBD ambaye anapigania vijana ambaye ni Calvo, na tumeshukuru sana, muendelee na hiyo hiyo roho, tutasimama na nyinyi kidete, hata ikiwa kwa moto ama kwa maji, tuko na nyinyi. Asanteni.
Youth to youth.
Youth. Okoa Kenya.
Youth to youth.
Okoa Kenya.
Third force.
Okoa Kenya.
Haya, leo hii itabidi niongee na lugha ya nyumbani. Hii message iweze kufikia Honorable Babu Owino direct na wale Wajaluo. Oimore ma o odiochieng' ma kawuono wagoni erokamano. Kendo the third force gimutimo en gimoro mabeyo. Gimutimo wadhi chung' kodu kaka vijana, kaka wan be uchung' kodwa kaka vijana.
Babu kwa sababu
To wa promise ni the third force ok wadhi let you down. Wadhi chung' kodu motegno mondo kech un be usebedo kuchung' kodwa motegno. Waneno ka sani un jok ma teteanowa kaka wan jopiny. To waneno ka be u advertise weche empowerment. Koro watemo konou ni wa med riworwa, med ketwa kanyakla, kendo med ketwa mbele, kendo med gemonwa empowerment ni. Wan kodu kumoro achiel, jotendwa duto ma the third force, kumoting'o Sifuna, kumoting'o Babu Owino, Wamuchomba gi jomoko madongo dongo. Wagonu erokamano, wadwa ni mondo ubed kodwa, wan be wabed kodu. Kochopo 2027, Babu Owino wanyisi ni gavana tikawo chon okinyi. Onge ng'ato ang'ata ma bi e wi piny ka. Wan wamiyi support mari, wa support the third force, kom moro amora mubodwaro wabomiyou.
Onge jam.
Wan be umiwa empowerment kaka yudhe ma gweng' ka.
Yes. Youth, youth.
Okoa Kenya.
Youth, youth.
Okoa Kenya.
Haya, huyu ameongea kwa lugha ya nyumbani kafikia Babu Owino. Mimi nataka niongee kwa lugha ya nyumbani pia ifikie Caleb Amisi.
Wale unafunga hiyo media tu saa hii. Ifunge. Hakuna kipindi una record. Hakuna kipindi una record, ifunge tu.
Mbona?
Hakuna kipindi inaendelea saa hii.
Angalia.
Youth leader, hakuna kipindi inaendelea. Huyo youth leader anaenda. Hakuna media anaongea naye hapa.
Sawa, wewe mimi ndo naongea heshima.
Ah, Sio.
Huyo youth leader.